Shalome, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Nina furaha tena ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu asiyobadilika, alivyokuwa jana na ndivyo alivyo na siku ya leo. Basi naamini kwamba siyo ujanja ningeweza kutumia mimi au wewe msikilizaji wangu mahali popote ulipo, ili mimi na wewe tuweze kuiona saa hii ambayo tumeifikia au kuiona siku ya leo tungali hai. Sio ujanja tungetumia, sio elimu, sio cheo na sio fedha ungeweza kutumia au ningeweza kutumia, lakini nataka uelewe kwamba mimi na wewe tumefika wakati huu, tumefikia saa hii, tumeiona siku ya leo ni kwa fadhili na neema za Mwenyezi Mungu. Wengi tumewaona au tumepewa taarifa tukiwasindikiza wenyewe. Wengine wamebadilisha majina kuitwa marehemu, na tuna ambao ni warafiki tulikuwa tunawapenda, hatukuwa tunataka tutengane, lakini kwa muda na saa hii wanaitwa marehemu. Mimi na wewe niko bora kuliko hao. Hao ni kwamba walikuwa wametenda dhambi kunizidi, ni kwa sababu hao walikuwa waovu au hawakumpenda Mwenyezi Mungu. Tujiulize, lakini yote natimia kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Basi mtoto wa Mungu, mimi na wewe ambao tumepata nafasi hii, twende mbele za Mwenyezi Mungu tumshukuru, tuseme asante na tumusihi ila linde njia zetu, angazie njia zetu, safari yetu, katika safari yetu ya kuelekea mbinguni, atupe kutenda mema wakati ambao tunabakiza kuishi hapa ugeneni. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, wewe unatukuka, hakuna Mungu mwingine ajawahi kuwepo au atakapokuwepo isipokuwa wewe Mungu peke, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Ninakutukuza, ninakuinua juu, wewe ni Mungu tangu mwanzo. Basi ninasema asante na kwa ajili ya msikilizaji wangu, tunaungana katika muda na saa tukisema asante. Tumeelewa kama tumefika wakati huu, saa hii na siku ya leo kwa neema tu na kwa fadhili zako, sio ujanja, sio akili tumetumia, sio kwamba tuliwazidi wengine, lakini yote yametimilika ni kwa mapenzi yako e Mungu. Na ndio maana ninaomba katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti. Tazama na yangu kifutifuti nikiungana na msikilizaji wangu katika muda na saa hii. Ninaomba kwanza mimi Bwana, tunakuja kuomba rehema kwa kuna jua na tuweze usogelea utukufu wako, na ndio maana ninaomba peleleza moyo wangu mimi binafsi. Tazama kama inawezekana nimeukosea katika mawazo na mafikirio, katika matendo au kwa kuwajibika au kuwahudumia watoto wao kama vile ungetaka niwahudumie. Peleleza moyo wangu, niangalie, unifue. Nikuta nimeukosea, unifue na unitakase, unisafishe kwa damu yako ya thamani. Usiniachilie kamwe, moyo wangu uko wazi, siwezi nikajificha mbele ya uso wako Bwana Yesu. Na ndio maana ninasema nikanyage, niponde, sifike hata siafa, uweze kuniosha na kunisafisha. Endelea kunipeleleza, unitakase na sogelea kijito cha utakaso. Uende kuangalia mahali ambapo nimeukosea Jehova, na uikuta basi nina kibao, nipe kibali kamili, niwalete watoto wako wa kiume na kike katika huduma hii, maombi ya muda una saa hii. Asante Bwana Yesu, kwa wewe ndio unaozidi uliotolewa sadaka ya dhambi. Basi ninasema asante. Ninakuomba neno moja, nitazidi kuliomba wakati wote ninapoishi. Bwana, usiruhusu dhambi ikuwe na makao ndani ya nafsi yangu, ila uendelee kunilinda na kuniosha na kunitakasa. Asante Bwana Yesu, kwa wewe ndiyo unaonilinda, wewe ndio unaoniosha. Basi ninao kabisa msikilizaji wangu anaojinyenyekesha kiomba toba na msamaha, ambaye amekubali kutubu, ambaye amekubali kutoka katika hali ya dhambi. Bwana, naomba kamoshe mutakase. Bwana amekubali kufanya toba na msamaha, umuweke huru, umuweke huru.
Asante Bwana Yesu kwa wale wote ambao unawaweka huru, ili maombi yao yasigeuke kuwa kelele, kwa kuwa neno lake nasema kwamba maneno ya maombi ya wenye dhambi ni kelele ya uso wako, lakini maombi hayawezi kupata kibali mbele ya uso wako. Maombi ya msikilizaji wangu apate kibali mbele ya uso wako Jehova. Asante Mungu, na ndio maana ninasema asante Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Niko mahali hapa sio kwa ajili ya utukufu wangu, lakini ni kwa ajili ya utukufu wako, na sio kwa ajili ya mazoezi, lakini ni kwa ajili ya kutimiza huduma yako. Na ndio maana ninakuomba basi nijaze roho wako, roho wa maarifa, roho wa hekima, chukua nafasi ndani yangu, nikanene kama vile umekusudia ninene, nisiseme lakini wewe ukaseme ndani yangu. Bwana, nisiongeze wala nisipunguze kwa neno lako. Asante Bwana Yesu, fungua moyo wa msikilizaji wangu wa siku ya leo tena, neno la leo ikiweze kumjenga. Mfungue mama huyo, binti huyo, baba huyo, kijana huyo, ili neno la leo iweze kukaa ndani ya moyo wake, iweze kuzaa matunda, tena matunda ya kudumu. Nami nikimaliza huduma na ndipo nitasema kwamba nimefanya huduma. Asante Bwana Yesu. Basi nakusihi, tanda neema juu yangu, achilia mwangaza na nuru vikafunike maeneo haya. Basi ninanyamazisha shetani, ibilisi, kasikie muda na saa hii hauna nafasi, rika sakoromokota rika takasakorokota na utawala wako wote ninafunga na kuteketeza, navunja na kuharibu. Usikwe nafasi, usikwe nafasi kwa msikilizaji wangu, usipate nafasi tena, usiweze kumuzuru, kwa kuwa ninafunga na kuteketeza, ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa wafalme. Shalom tena mtoto wa Mungu. Jana nilikuwa nasema juu ya wanaume, nilisema mambo matatu anayosababisha Ibilisi anaojivunia sana. Nikasema cha kwanza ni uzinzi, usharati. Nikasema cha pili ni kupenda fedha. Nikasema cha tatu ni uuaji. Basi na leo nikaangalia, nikaenda kusema, nikazungumza juu ya mwanaume. Kama mwanaume anapaswa kumpenda mke wake kama Kristo alivyoipenda kanisa lake na akajitoa mwenyewe, akatoa uhai wake kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe. Tumusifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wa Mungu, mahali popote ulipo, ujumbe ukusaidie na uweze kuukabidhi wengine ambao wanauhitaji. Maana katika ndoa, maana yake ni kwa sababu gani? Kwa kukosa kumtii Mwenyezi Mungu. Upendo unaendelea kuzama katika nyakati hizi, na ndicho kinasababisha ili ndoa zisidumu. Maana yake unaomupenda, jana nilisema, hauwezi kumsaliti. Unaomupenda hauwezi kumwazia mabaya, hauwezi kumlalishia mke mwingine, hauwezi kumlalishia katika itanda mwanaume mwingine. Haiwezekani. Kristu alijitoa, na ndiyo maana siku ya leo tena ninazungumza sana juu ya wanawake. Wanawake, tena tulisikia mwanaume anapaswa kumpenda mwanamke mke wake kama anavyopenda moyo wake, kama anavyopenda mwili wake. Tukaona kwamba hakuna mbaya apende mwili wake, anaulisha, anakula, anaoga, anaupa kila kitu ili aweze kuishi. Na hivyo hivyo ndivyo anapaswa kupenda mke wake. Tumusifu Yesu Kristo. Leo lakini neno la Mungu tunaenda kuzungumza kama mke naye anapaswa kumtii, wake wanapaswa kuwatii wanaume wao. Lakini kwa leo hakuna kuelewa mume, kuelewa kichwa, kuelewa mume na mke, wote tunakuta kwamba kuna mapingano zaidi. Basi tunaenda kusoma neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Waefeso sura ile ile ya 5 ya jana. Nitasoma mstari wa 21 hadi wa 24. Nami nasoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Kichwa cha neno kinasema wake na wanaume.
Kila mmoja anastahili mwenzake kwa sababu ya heshima muliyo nayo kwa Kristo. Wake wawatie waume zao kama kumtii Bwana, maana mume anayo mamlaka juu ya mkewe, kama vile Kristo alivyo na mamlaka juu ya kanisa. Naye Kristo mwenyewe ulikomboa kanisa mwili wake, kama vile kanisa linayomtii Kristo, hivyo hivyo wake wawatii waume zao katika mambo yote. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno la Mungu. Neno hili inakuja kutusaidia tena ili tuelewe. Leo ninazungumza na wewe binti, wewe mwanamke ambaye umeolewa, ambaye unaishi pamoja na mume wako, lakini leo hakuna uelewano. Nataka uweze kusikiliza kwa makini. Kwa nini amekosa uelewano? Angalia neno inasema nini, inakuambia nini siku ya leo. Wanawake wanapaswa kuwatii wanaume wao. Wewe mke unamtii mume wako, unamheshimu, au kwa sababu kuna mwanaume mwingine ambaye umeanza kumpenda, na ndio maana leo mume wake anakuja, unaona ni kawaida, hata kumsalimia, hata kumkaribisha, unaona kama ni kawaida. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Unyenyekevu umeondoka. Leo ni dharau anaosema hata kuweza kumkaribisha mezani. Unasema unajua mafikani wewe mwenyewe ukaenda ukajipe chakula. Leo kwa nini ndoa zinazidi kuharibika, zinazidi kuvunjika ulimwenguni? Maana yake upendo ukunafifia. Hakuna upendo, hakuna upendo wa kumpenda Kristo. Na ndio maana inasema kama kila mmoja anastahili mwenzake kwa sababu ya heshima mulio nayo kwa Kristo. Ukimheshimu Kristo hauweza kumshariti mume wako, hamuweza kumsaliti mume wako, hautaweza kumsaliti, hautaweza kuleta mwanaume mwingine katika kitanda cha ndoa, kulaza mwanaume mwingine haitaweza, utaweza kutoka nje, hautaweza kudanganya kusema naenda huku, lakini unaenda kukutana na wanaume wengine. Tumsifu Yesu Kristo. Leo wewe binti, wewe mama ambao una watoto lakini unajivua heshima kwa sababu ya tabia ya usharati, leo unataka nikusaidie ili kuangusha na kuteketeza pepo ya kahaba ambayo inaishi ndani yako, ili mwili wako tulie. Unasema iwezekani. Unasikia kwa sasa hivi mume mmoja hawezi kutosha, kwa sababu kuna roho ambaye roho ya ule mama, ule Babyloni mkuu, mama wa wazinzi, ambaye imeingia ndani yako. Jina la Yesu lipewe sifa. Tumusifu Yesu Kristo. Unafikiria nini mtoto wa Mungu? Wewe mama ambaye unamwacha, unaacha, unaenda nje ya ndoa yako, wewe siyo unageuka kwa mpumbavu. Mama na ambaye anajenga nyumba yake, leo haumtii. Leo unaona mwanaume unamuangalia, unamtazama kwa mbali, unaona hafai, kwa sababu kuna pepo inaishi ndani yako. Kuna pepo ya ukahaba ambayo inaishi ndani yako, ambayo unaona kwamba unajificha, hauwezi ukajificha mbele ya uso wa Mwenyezi Mungu. Leo ninakutuma, kubali kubadilika. Kuna wanawake wengine ambao wamebadilika. Jana nilisema juu ya wanaume, nikasema ni bora wabadilike. Wanaona kwamba wanajivunia fedha. Kwa wengi wanaume wanakuwa ndio, kwa kuwa tunasema ndio kichwa, wanakuwa na fedha, ndio walinda dhina, na ndio wakajivunia, wanakuwa kutumia zile fedha kwa ajili ya usharati. Lakini leo nazungumza na wanawake wanaojificha. Neno la Mungu imeendelea kutuambia kwamba inatuitia tuweze kusimamia. Tukimpenda Kristu lazima tutawapenda wanaume zetu. Wake wawatii wanaume zao kama kumtii Bwana.
Utasemaje unamtii Mungu? Utasemaje kama umekombolewa? Utasemaje unamfahamu Kristo, unamwamini Bwana, lakini hamtii mume? Na tena ni agizo ya Kristo, ni agizo. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe na Mungu ni neno. Lakini leo unaenda kinyume. Leo unaenda kanisani, unaona kwamba muko pamoja, lakini mnapofika nyumbani ni kelele, ni vurugu. Maana kuna upendo. Ule upendo wa kumpenda Mungu ungekuwa ndani yako, hausinge kuacha kumtii mume wako, hausingewacha kumupa heshima mume wako ambaye yeye ni kichwa cha nyumba kama Kristo alivyo kichwa cha kanisa. Tumusifu Yesu Kristo. Ni lazima ujumbe huu niulete. Unakubali wewe mama kubadilika, unakubali kujenga nyumba yako, na ndio maana nyumba zinazidi kubomolewa, nyumba zinazidi kuharibika, kwa sababu mume na mke hawajaelewa, hawajamtii Kristo. Maana wakimtambua Kristo, wakimtii Kristo, na nyumba yao itadumu. Na ndio maana tunasema kwamba nyumba iliyojengwa juu ya Kristo, iliyojengwa juu ya munara, haianguke, haibomoke. Kuna amani, kuna furaha, utaona kuna furaha, kuna shangwe, kwa sababu wamejijenga juu ya Kristo. Tumusifu Yesu Kristo. Wamekubali kushika neno na kuliishi, walikubali kusikia neno na kuliishi na kuipeleka katika matendo, katika upendo, katika ushirikiano, katika kuelewana, katika kushauriana. Leo mwanaume anachukua maamuzi wake bila kumshirikisha mwanamke mwenzake, anachukua maamuzi. Na ndio sababu ndoa kuvunjika, na ndio sababu ukosa amani ndani ya familia yako, ndani ya ndoa yako. Leo ndio maana ninakuambia kwamba wewe ambao ndoa yako bado haijavunjika, ukasimame imara. Chukua utaratibu huyo ambao unafundishwa, kubali kwenda chini na kumtii mwanaume kama vile unavyomtii Kristo. Kama sisi tunaomwamini Mungu, tunaomtii, tunaoanguka kifudifudi na kumwabudu na kumsujudu, unamheshimu nawe mume wako. Unamheshimuje? Unamkaribishaje? Au kwa sababu kuna sehemu nyingine ambao unasema kuna mwanaume, wengi wanasema pana, au unamdharau, au kwa sababu na kuzidi miaka unamdharau, unasema ule ni mzee, unafutafuta vijana. Leo ninakwambia ore, kubali kubadilika. Huu ni ujumbe ninakuletea. Kubali ile roho ambaye inaishi ndani yake angamie, ili uweze kujenga nyumba yako na watoto wako, uwafundishe jinsi utakavyojenga nyumba, uwafundishe jinsi watakavyoweza kuishi na waume zao. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Neno la Mungu liendelea kusema kwamba naye Kristo mwenyewe kulikomboa kanisa mwili wake, kama vile kanisa linavyomtii Kristo, hivyo hivyo wake wawatii waume zao katika mambo yote. Katika mambo yote mke anapaswa kuwa mnyenyekevu, lakini nawe mume unapaswa kushirikiana na mke wako. Kama jana nilisema, mume anapaswa kukupenda kama nafsi yake. Akikupenda kama vile unavyompenda Kristo, itawezekanaje? Nitasema ninampenda Mungu, lakini unamchukia mke wako. Utasema unampenda Mungu, lakini mume wako unamdharau. Mudharau, kiburi. Inawezekana una kazi nzuri na mume wako hana kazi au ana kazi ya chini, unaona kama hafai, unataka akuheshimu wewe mwenye, akutii wewe. Yeye atakuheshimu, lakini wewe unapasa kunyenyekea. Unapasa kuonesha unyenyekevu kama unyenyekevu wa mke, unyenyekevu, kwa kuwa Bwana mume wako ni kichwa, ni kichwa cha nyumba. Lakini kwa sababu unamzidi, unasema unamzidi mshahara, unamzidi cheo, leo unamdharau, unaona kwamba hafai, unasema wende. Kuna wengine wanaambia wende ukawashe vyombo, unaona kwamba Na kwa sababu umeanza kumsaliti, unaenda nje, unaenda kutafuta wanaume wengine. Leo ninakwambia wewe mama, ninakwambia kubali kubadilika, ili wana wako wasipate lahana na wenyewe wasikuwe na lahana ya kutajenga nyumba zao, wasikuwe na lahana ya kubakia na uzinzi, ya kujengwa maisha yao kuwa maisha ya kusimamia katika ukahaba. Tumsifu Yesu Kristo. Unakubali, haijalishi kunaishi katika maisha hayo, lakini kubali kubadilika leo, kubali kubadilika, kubali kumwambia Kristo, ndiyo nimekubali, nimekubali kubadilisha maisha yangu, nimechoka yale ambayo nimeyatenda, kumsaliti ilikuwa nimemsaliti, lakini nimekubali kurudilia ndoa yangu, nimekubali kurudilia watoto wangu. Tumsifu Yesu Kristo. Unapaswa kumtii kwa mambo yote, kumkaribisha, unyenyekevu, utii. Lakini leo mwanamke anakuanza kukupiga, anakutemea mate, anakudharau, anaona wewe ni mwanaume gani, anakuona kama wewe ni pumbafu, kwa kuwa akiona hauna chochote, naye ana fedha, naye ana cheo kikubwa, anaona kwamba anasahau kwamba wewe ndio kichwa cha nyumba. Lakini ninakwambia, unaponisikia na kunitazama, utapopata bahati nzuri ya kuisikia video hii, lakini ujue Mungu ndiye aliyemteua mwanaume kuwa kichwa cha nyumba. Kuwa kichwa cha nyumba amefananisha kama Kristu, yeye ndiyo kichwa cha kanisa, ndiyo msimamo wetu, ndiyo nguvu yetu, ndiyo ukombozi wetu, ndiyo ukovu, kwa sababu alikubali kujitoa msalabani, alikubali kujitoa kuwa sadaka ya dhambi, kuwa sadaka ya dhambi. Na ndio maana leo neno la Mungu linatuambia mume anapaswa kumpenda mke wake. Jana tulisikia kama nafsi yake, kama mwili wake, kwa kuwa ambao hakuna ambao hajipende. Amepewa jukumu kubwa ya kumpenda, ya kumbeba ndani ya nafsi yake. Lakini leo ndiyo maana upendo umefifia, hakuna upendo wa kumpenda Mungu. Na ndio maana unaona kuna upendo katikati ya wenye ndoa. Ndio maana unaona kwamba wale wamcha Mungu, wale ambaye wampendaye Mungu, na ndoa zao zitadumu, na ndoa zao zitasimama katika amani, na ndoa zao zimejengwa katika msingi wa Kristo pia. Tumusifu Yesu Kristo. Ninaomba ya machache kusaidie wewe mtoto wa Mungu mahali popote ulipo, ili uweze kuelewa na uweze kubadilisha ndani ya ndoa yako, uweze kufundisha watoto wako kuheshimu watoto wako wa kike, kuheshimu watakapoolewa, waheshimu wanaume zao, na amana katawale, na amana katawale. Na ufundishe vijana wako ili wawaheshimu na wake zao, wasiwadharau, wasiwanyanyase, wasifanye wachukue maamuzi bila kushirikiana, bila kuwashirikisha. Wasione kwa sababu ndio kichwa, lakini washirikiane kwa upendo kama Kristo anavyotupenda. Wakipendana, wakionesha upendo huo, na ndoa zao zitadumu, na nyumba zao zitadumu, zitakuwa mfano. Watu watasema wale, kwa nini amani wanayatoa wapi? Kumbe wamesahau kwamba amani wameyatoa kwa yule anaoitwa mwenye amani, kwa yule ambao ni amani, na ndiyo Mungu wetu, ndiyo Kristo. Tumusifu Yesu Kristo. Basi ya machache, barikiwe na Mwenyezi Mungu. Ninaomba Roho Mtakatifu azidi kufundisha tena zaidi. Naomba Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu mwaminifu, enda kumfundisha mtoto wake aweze kuelewa zaidi, mke wako ili aweze kuelewa, ili kila mmoja, mume huyo na mama huyo waweze kuelewa, mke na mume waelewe kwamba upendo unapaswa ujewa juu ya Kristo, ili ndipo wataweza upendana kwa upendo wa ukweli. Roho Mtakatifu, ende ukamilishe ndani ya mioyo ya watoto wako. Endelea kupanda mbegu ambao zitadumu. Nami naamini kwamba Roho Mtakatifu wewe ni mwaminifu, na tena wewe ni mwalimu, wewe ni kila kitu. Basi ninaomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Leo mwambie kwamba niguse. Ukinigusa nitakuwa salama.
Ndoa yangu ilikuwa imeteseka, nimekosa, nimesahau, sikujua ni kwa nini ndoa yangu inaanza kuyumbayumba, lakini leo nimesikia mara ambapo nilikuwa kiburi, mara ambapo nilikuwa na majivuno, mara ambapo nilikuwa na dharau, lakini leo nimekubali kwenda kuifuta. Basi ninamwambia niguse, mwambie aniguse, akinigusa nitakuwa salama. Mwambie akuguse, na akikugusa utakuwa salama siku ya leo, utakuwa salama. Aguse mume wako, aguse mke wako katika siku ya leo. Ila lakini tunaenda kufikia katika kipengele hiki cha pili, tunaenda pia kuombea mahitaji aliyotolewa, tunaenda kuombea walio wagonjwa tena. Lakini sana siku ya leo tunaombea sana watu wenye ndoa, kwa kuwa katika ndoa kuna changamoto ulimwenguni wote, ili Mungu aweze kuonekana, awashe upendo ndani ya mioyo ya mke na mume, ili ndipo wakipenda wakimtii Mwenyezi Mungu hawatasalitiana, hawataenda nje ya ndoa zao, hawatapenda na kudharaulana, lakini watashirikiana. Wewe lakini ulio mgonjwa, inua mkono wako juu, weka kichwani. Kama unasumbuliwa na mafua, weka juu. Kama ni macho, shika hivi katika mishipa. Kama ni tumbo, ni shingo, shika shingo lako. Shika mahali popote unapoumia kwa imani, shika tumbo lako, hata mjamzito au wewe ni mtasa, shika vyeti vyako, unahitaji kazi. Inua na uombe, omba pamoja nami. Kubali kufungua moyo wako, kubali kama maneno yanavyosema Mathayo 7:7, ombeni mtapewa. Tunamuomba, tunamwamini, tunajua ni Mungu wa ukweli. Tangu zamani waliomtegemea hawakuweza kuaibika. Nami naamini katika muda na saa hii, kwa yule anaoamini, haijalishi kuna teso na magonjwa tena. Muda na saa hii uko katika koma, muda na saa hii uko haujitikisi, lakini kama unaamini kama Kristo alivyokuwa jana ndivyo alivyo leo, alivyokuwa hata milele, ataenda ukutana na wewe. Mwambie niguse, na ukinigusa nitakuwa salama. Magonjwa yatatoweka, kansa itatoweka, ukimwi utatoweka, presha itatoweka, kisukari kitakuachilia. Presha na ile kifafa kitatoweka na utakuwa salama kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Kubali kumwambia niguse, mwambie imani yake itakuponya. Unakubali kumwambia Yesu niguse, na ukinigusa nitakuwa salama. Unakubali kumwambia katika muda na saa hii, wewe ndio utakapojifungua. Kristo yuko tayari kutenda, Kristo yuko tayari kukuponya, lakini kama wewe ukikubali, basi tunaenda kuomba. Tunaenda kuomba katika muda na saa hii. Kama unakubali, weka mkono wako mahali popote unapoumia, nawe naamini kama Kristo, na ukimwambia kwamba ukinigusa kweli nitakuwa salama. Tuombe.
Sijawahi weza na kuhitaji.
Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, ninawaleta watoto wako wa kiume na kike. Ninasema kwanza asante kwa neno lako. Ninawaleta wanawake katika muda na saa hii ambao wamekubali kuomba na ili roho ya ukahaba, roho ya majivuno ya kuacha kutii wanaume wao iweze kuongolewa na kuongolewa kutoka ndani yao. Ulisema Bwana, ulikuja mmea ambao hujaupanda utaongolewa. Nami kusimamia neno lako, nikiamini mama huyu ambaye anahitaji mume wa udharau ukaondolewa ndani yake, ili aishe amani na mume wake, aishe amani na mume wake, aishe amani na mke wake, na muda na saa inaweza kuwaleta mikononi mwako Bwana. Usinyamanze kimya, tazama natoa machozi, lakini nakutegemea, akiamini kwamba muda na saa hii naenda kuangamiza roho ya ukahaba, roho ya uzinzi, Ambaye imemutesa, alikuwa na waka mwili tena kwenda nje ya ndoa, ameleta ndani ya kitanda cha ndoa, akaleta mume mwingine, akalaza mume mwingine, akalaza mke mwingine. Lakini siku ya leo, kulingana na neno lako, amekubali kusema kwa heri, amekubali kusema uzinzi, usherati kwa heri. Nami ninaomba Bwana Yesu usinyamanze kimya katika muda na saa hii, ili kamba ziende ukatika, ili kamba zikakatike, minyororo ikakatike, ukaachilie, achilia upendo ndani ya familia hiyo, achilia upendo ndani ya mama huyo, ukaangamize roho ya usharati, ukaangamize roho ya tamaa, ukayaramasaka rokota rikatarokota. Ninafuta roho ya tamaa, roho ya usharati, roho ya uzinzi, ninateketeza kwa damu ya Yesu, ninaongoa kwa damu ya Yesu, ninaongoa ndani ya moyo wako, ninaongoa ndani ya moyo wako, ninapanda moyo mpya, ninapanda moyo mpya. Pokea moyo mamasi ritata toromokota rimakasika ramamasaka rokosaka. Pokea moyo mpya, moyo wa utii, ninaita moyo wa utii, ukaingie ndani yako, ukaingie ndani yako mama, ukaingie ndani yako, moyo wa utii, moyo wa unyenyekevu, moyo wa unyenyekevu, kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Asante jemadari mkuu Jehova. Asante kwa kuwaweka huru wa mama hao. Asante kwa kuwafungwa na kutoa katika vifungo, vifungo vya mateso, vifungo vya usharati na uzinzi, vifungo vya ushirikina, vifungo vya ukahaba. Lakini leo wamekubali, wamekubali kurudilia ndoa zao, wamekubali Bwana. Basi utukufu na heshima ni vyako. Ninawaweka tena wanaume wengine tena, ninaunganisha muda na saa hii mume na mke Bwana, mahali popote walipo, ninaomba ukawajaze upendo, wajaze moyo wa upendo, moyo wa kupenda wewe Kristo. Mama masi tata kasaka romo masika rima masika romo masika romo masika romo masika moromo masika, kwa kuwa wakikupenda watapendana, wakikufahamu watapendana, wakikupenda watapendana. Bila ukufahamu hawawezi kupendana, hawawezi kuwa na upendo kati yao. Lakini Bwana, wakikupenda wewe, mioyo ikifunguka kutambua wewe, na wenyewe watapendana. Asante Bwana Yesu. Nakusihi Jehova Jire, basi watembelee walio wagonjwa, tembelea mama huyo, tembelea baba huyo, kijana huyo ambaye ameshika mkono mahali pale anaumia, ambaye katika muda na sana anahitaji kuguswa na mkono wako, anahitaji kuguswa ila ukuwe salama. Usinyamanze kimya Yesu. Ninaita damu yako yenye nguvu na mamlaka Yesu Mesia. Ni damu yenye kubomoa na kuvunja misingi, inaongoa, inavunja ngome, inateketeza vifungo vinafunguka katika muda na saa hii Jehova. Haijaisha ni magonjwa ya ushirikina, haijaisha magonjwa ya kuonekana hospitalini, haijaisha wadakta na wadakta wamejaribu imeshindikana, lakini I command you ramasikoromokota rima masakoromokota rama makasika. Haijalisha naelekea hospitalini, haijalisha na razi hospitalini, katika muda na sana pumulia katika mipira. Yesu, ninajua utendaji wako. I command you Jesus Christ ramakasa koromokota ramamasika ramakasa koromokota, ukateketeza magonjwa na wamutesa, akaanza kutikisika, akaanza kuongea, akaanza kusimama kwa uwezo wa jina lako Jehova. Usimupite mama huyo ambaye muda na sai tumbi na muumiza, ambaye muda na sai mguu umevimba, ambaye muda na sai macho na muti anamuumiza. Bwana, usimwachilie kamwe. Gusa kiuno chake, gusa ruwavoni mwake, mkono wake, gusa kichwa chake, gusa miguu yake, kwa uwezo wa damu yako Yesu, kwa ajili ya utukufu wako, ili jina lako izidi kuhimidiwa na kuinuliwa, kwa ajili ya utukufu wako Jehova, aliyokuja mbele za kutegemea Baba Jehova Jire, we unaitwa Adonai, unaitwa Shalome, unaitwa Shidai. Jehova Jire, usimwachilie kamwe, asiondoke na magonjwa, asiondoke na magonjwa. Haijalisha magonjwa ameshindikana hospitalini, madaktari wameshindwa, wamejaribu akashindwa, ameenda katika madaktari na mahospitali mbalimbali, lakini imeshindikana. Wewe komando usioshindwa Jehova Jire, wewe Yesu, kwa damu yako Yesu, I command you Jesus, ikasikogo rimasikaramakataramakasakoromokoта. Ninateketeza katika siku ya leo, ninavunja makisukari hicho, ninavunja presha hiyo, kansa hiyo naiangamiza, vidonda vya kansa na kausha kwa damu ya Yesu, na kausha kwa damu ya Yesu. Vidonda vinasababisha na kisukari, na kausha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pokea uponyaji kwa damu ya Yesu, ukawe huru, ukawe huru kwa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Usiwapite wajazito, waguse wajazito katika muda na saa hii, waende kujifungua salama. Walio na watoto walikuwa nashindwa Jehova, haijalisha kuna promosha mimba Jehova, kuna mbao mimba ya kwanza imepromoka, mwingine ya pili kapromoka, lakini ya tatu hii tunakatara, ili ya pili tunakatara kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, linda mtoto huyo, huyo ni mtoto wako ambaye atautumikia. Nafunia kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti, naangamiza roho ya upromoshaji wa mimba kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Natangaza uhuru, natangaza furaha, natangaza ufungua salama kwa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu. Usimupite na itwa mutasa, usimupite na itwa mutasa. Yesu, haijalisha tunajua kwake inawezekana, inaonekana kwamba amemwambia iwezekano na matatizo ya kizazi. Katika muda na saa Yesu Mesia, ninaomba ukafungwe kizazi cha mama huyo ambaye anahitaji kuitwa mama wa mfurano wa binti huyo, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Katakotoromokota kitakatakasakoromokota, ukavunja misingi ya kuzimu, hata ni kwa sababu ya ushirikina, nafungwa na bomoa kwa jina la Yesu. Ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu yenye nguvu, damu yenye kuvunja, damu yenye usingi, damu yenye mamlaka, ikatende mema ndani ya kizazi cha mama huyo. Asante Bwana Yesu. Utukufu na heshima itakurudilia. Watawale waliohitaji uchumi, watawale wanahitaji kukamilisha lengo zao, lengo zinaokufurahisha Bwana, zinaenda na matakwa yako Jehova, ukayakamilishe mbele zao, waone kama wewe ni Bwana Baba, wewe Mungu wetu wenye nguvu. Musaidie unahitaji kuongoza vema, anahitaji hekima, anahitaji maarifa, anahitaji unyenyekevu, aweze kupokea kwa jina lako Yesu Mesia. Wasaidie unahitaji kutoka katika hali ya madeni, musaidie ambaye maisha yamebadilika, anahitaji uhamishaji, anahitaji kazi. Wote Bwana naachia mikononi mwako mahitaji yote ambayo sikuweza kuhitaji Jehova, unayafahamu na yajua, ni kazi ya mikono yako Baba. Utukufu na heshima vitakurudilia, shukrani zote bila upunguza ni zako, nami niko chini ya mikono yako na baraka zao zizidi kumiminuka. Nami ninaomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom, mtoto wa Mungu, mahali ulipo katika muda na saa hii. Naamini kwamba Mungu ni mwaminifu, Mungu azidi kukujalia neema, lakini naamini kwamba usisahau mimi na wewe tuzidi utafakari juu ya mwisho. Tafakari juu ya mwisho wako, hautatenda dhambi kamwe. Nikitafakari juu ya mwisho wangu, nitaogopa dhambi. Nasaidia wengine kuwapa ujumbe. Ujumbe usisikize wewe peke yako, lakini usaidie na wengine kuwaonesha ujumbe huu, uwasaidie. Tungali tunapigana na mwovu kwa ajili ya ndoa ulimwenguni. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu, ubarikiwe na Bwana, ubarikiwe na familia yako yote, ubarikiwe na mashamba yako yote, ubarikiwe na uzao wa tumbo lako, ubarikiwe sana na Mungu. Amina. Kwa heri mtoto wa Mungu.